Yanga bwana, alichokifanya mnyama ama alichofanyiwa mnyama kilimstahili kweli?
Kwa jina kwanza naitwa Official Mume au Mamadu Kamara. Nimezaliwa Komoro, nikakulia pale Moroko.
Oh.
Ni Moroko tu lakini ni mweusi.
Ah, uko na ndugu fulani wa Waarabu.
Na ndugu fulani na Waarabu hivi.
Okay.
Walichofanyiwa hawa ndugu zetu,
Mlichowafanyia.
nani alichowafanyia?
Nyie mlichowafanyia.
Sisi wa Moroko. Ni sawa sawa tulichowafanyia, kwa sababu hichi kitu tungiwaacha hao, kwa sababu sisi walituambia tumevaa zile bati. Walisema tumevaa medali zile kwamba ni bati, shanga, sio nini. Kwa hiyo walisema leo imewarudia wao. Unajua unapofanya kwa mwenzio kinarudi.
Leo
Kwa hiyo leo shanga nao wamezivaa.
na wao wamezivaa.
Mwaka 1993 rais akiwa Alhaji Marhum Mwinyi walicheza kombe la Kafu, Simba wakapigwa goli 2 na Bolizozo.
Naam.
Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Bolizozo, akawatia goli 2, Simba akakosa kombe. Mwaka 2025 rais akiwa mtoto mtu Mwinyi, wametiwa tena goli pale pale na wamekosa kombe. Na ule mwaka 93 mfadhili wa Simba alikuwa Azim Dewji, ni baba yake na Mo Dewji, na sasa hivi ni Mo Dewji. Kwa hiyo ni kwamba Kulwa na Doto wanakosa tena kombe kwa mara ya pili tena. Rais Mwinyi alisema Tanzania tunakuwa kama kichwa cha mwenda wazimu. Kipindi kile alisema kwamba Tanzania tunakuwa kama kichwa cha mwenda wazimu. Leo hii mbele ya mtoto tena Mwinyi, Simba wanalikosa kombe kwa mara nyingine.
Live bila chenga.
Live bila chenga, zikiwa TV sio tena black and white, TV za rangi, wanalikosa kombe hadharani.
Wachezaji wanazipiga pia. Lakini wanasema figisu zimetumika pale.
Hakuna figisu, mchezo umechezwa hadharani, TV zimejaa pale, VAR zipo pale, hakuna figisu. Kule ni kwao Simba Zanzibar, Zanzibar raha apendaye ni haje, na kweli Simba wamekuja wamekandamizwa pale.
Maana ni uwezo wao ndio ulipoishia.
Tena wana bahati kupata hata goli moja kwa Mwarabu, kwa sababu Mwarabu alikuwa anacheza mpira wa kimbinu zaidi, kwamba alikuwa anataka alinde magoli yake, lakini angeamua, unaona pale amefungwa goli, ameamua kufunga goli na goli amepata. Ila walichokosea Simba ni kitu kimoja. Wameenda katika kaburi la Charles Hilary, wamefanya vitu vya kishirikina. Kwa hiyo kitendo cha kwenda kwenye kaburi la Charles Hilary kwenda kufanya vitu vya kishirikina kwanza ni kosa, na wamevunja masharti makubwa sana. Mtu hata 40 bado wewe unakwenda kwenye kaburi lake kufanya vitu ambavyo unavyovijua wewe.
Fanya vitu kwani?
Wamefukua kaburi la Charles Hilary, wamefanya vitu walivyotaka kufanya wao. Walitakiwa watembee katika makaburi walivyochukua kombe, lakini wao wamekwenda kwenye makaburi ya watu kwenda kufanya nini?
Ndio kimawakosti kumbe.
Waliambiwa watafute kaburi la mtu ambaye hajafikisha hata 40, ndio kaenda kwenye kaburi la Charles Hilary. Lile ni kosa.
Kosa hilo.
Alafu uchawi hauvuki bahari blaza. Fanya uchawi wako unaojua, ukifika tu katika ardhi ya Zanzibar kwenye boti, uchawi wote unabaki ndani ya maji. Na ndio maana watu wanakwambia uchawi hauvuki bahari, ni kwa maana hiyo.
Hauvuki bahari.
Wamemwaga irizi nyingi pale uwanjani mithili ya karanga, lakini Mwarabu analala na msaafu. Mwarabu Qur'ani anaijua, amesoma tu sura moja Yasin
Ina maana kaja kajiachia pale.
hadharani, amesoma sura moja Yasin, uchawi wote umepotea.
Ina maana kwa wanatembea vitu vipo hapa tu wanasoma tu.
Mwarabu ana vitu viko hapa, wewe unaenda kwa binti mbegu kuroga roga, kati Mwarabu uchawi anao hapa hapa. Akisoma tu dua vitu vyote vinayayuka. Wewe mpaka uende kwa binti nani, si kwa bibi nani, wapi? Matokeo yake sasa wanarudi kesho na maji. Lakini nishawasikia wengine hivi ninavyoongea na wewe, wengine washajitosa ndani ya maji. Inawezekana tuongeze ulinzi, inawezekana wengine wakafa kwenye bahari. Hii pressure baba.
Oh.
Yule kichwa mswaki yule Kisugu, sijui kama atarudi.
Nani?
Yule kichwa mswaki Kisugu hatorudi. Atapotea yule baada ya kuja huku da, nadhani anaweza akaenda sehemu yoyote akapotea. Kaenda Mafia huko wapi akapotea.
Hebu mpe hata pole basi ndugu yako Kisugu.
Mimi siwezi kumpa pole. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Sisi tulivyochukua ili tulivyokuwa tumecheza finali. Sisi finali yetu sisi blaza tukufungwa. Hapa tulifungwa 2-1, tukaenda kumfunga jirani kule 2, tukamfunga 1-0, ikawa 2-2. Tukatolewa pale sisi kwa magoli la kanuni. Tulipata goli ugenini, tumemfunga Mwarabu. Kwa hiyo tukatoka 2-2. Yeye kapigwa goli 3. Kwa hiyo sisi na yeye ni vitu viwili tofauti. Sasa nimwambie kitu, sisi tutamfundisha kwamba ile kombe sisi tunalibeba. Sio kombe hili klabu bingwa sisi tunabeba.
Mnabeba. Msimu ujao?
Tunabeba. Msimu unaoanza huu, klabu bingwa sisi tunabeba.
Ina maana hatua hii mngekuwa mngekopo nyie.
Ingekuwaje?
Tungebeba shekhe.
Ina maana nyinyi ni bora kuliko wao.
Sasa msimu huu tungekuwepo sisi. Hebu mfano pale Simba ingekuwepo Pacome. Umeona bwana? Mfano pale Simba labda ingekuwepo Pacome. Angekuwepo na Max Nzengeli. Kombe angelibeba.
Moja moja. Inaonekana Yanga na wachezaji bora kuliko Simba.
Sana blaza, sana blaza, sana blaza. Na sisi tunavyokuambia hivi sasa, mimi sasa hivi ninataka asubuhi saa 1 nikapande boti niende zangu Zanzibar. Yaani naenda na kurudi kwa sababu ardhi ya Zanzibar naipenda sana. Naenda narudi. Naenda Amani pale nacheka, yani nacheka peke yangu yani. Nacheka. Unajua kuna kitu kimoja.
Sasa
Labda wewe binadamu unaumwa. Kuna vitu vingine vinatakiwa ulie mpaka basi, si ndio?
Sawa sawa.
Ili machungu yako yaishe, si ndio?
Yaishe.
Kisugu yesi atalia mpaka basi. Sasa mimi naenda Zanzibar nacheka peke yangu pale Amani. Nacheka usiku kucha.
Mpaka furaha ishe.
Yaani mpaka furaha yangu iishe. Kwa sababu huku nikicheka watu watanipiga. Kwa hiyo naenda pale, walisema kwamba Yanga wakiingia pale wauliwe, wapigwe sindano za sumu. Ahmed Ally wanasema ujue Yanga shughuli sio yake, apigwe, sio afanye nini.
Maji.
Lakini mpira wa sasa hivi ni furaha, sio mpira wa kupigana pigana, kwa sababu wewe unawezekana umeoa Simba, wewe inawezekana mama yako Simba, wewe inawezekana baba yako Simba, kama Ally Kamwe baba yake mzazi Simba, yeye mwenyewe Yanga. Kwa hiyo unasemaje unaleta uadui? Uadui, nikwambie kitu kimoja, Rwanda, vita ya Rwanda mwaka 94 ilianzishwa na waandishi wa habari kusema kwamba nyinyi Wahutu ndio wenye nchi, Watusi sio wenye nchi. Kwa hiyo kesho tukiamka kila Muhutu ampige Mtusi mapanga. Watu wakafanya hivyo. Sasa yeye anasema adui yake wa kwanza ni Yanga na watu wa Yanga hawapendi. Hilo ni uadui.
Sasa mume, kwa kumalizia malizia, kesho supu inanyoa wapi?
Supu tunamsikiliza Ally Kamwe ataposema. Akisema Ally Kamwe tunakunywa supu wapi, ndipo hapo hapo na sisi tunakunywa supu. Swali zuri sana mliuliza. Ally Kamwe tunaomba supu inywekwe wapi tujue tunakunywa wapi sumu.
Yes, lakini mwisho niseme hii mechi kutoka jana niliwaambia kabla sijatua Zanzibar kwamba Simba mechi hii ameiuza.
Hebu rudi hapo ule unasema kwamba mechi nini?
Mechi hii walikuwa wameshaiuza.
Ni mechi iliuzwa.
Waliokuwa na uhitaji ubingwa ni mashabiki na wanachama wao.
Okay.
Ila viongozi wao walikuwa hawahitaji ubingwa, hawahitaji kuchukua kombe. Ndio maana walikuwa wanatoa vitisho. Waigali wanajua nini wanaenda kukifanya. Mechi walishaiuza muda mrefu,
Kumbe kilichotokea leo ni kwamba mechi ishauzwa
ilishauzwa. Ndio maana leo tukawapa ofa ya goli moja kama kulinda ule ustaarabu waliofanya viongozi wao. Sisi mechi tulishaimaliza mapema sana, umenielewa?
mapema.
Ndio maana tuliwaambia nyinyi mashabiki, kaeni chini, kaeni chini, muangalie namna ya kuangalia kuwa washindi wa pili.
Chini.
Umenielewa? Wamewatesa mashabiki wao, wanachama wao kuja Zanzibar, lakini matokeo yamekuwa zero. Na waliita yes, yani kuna mipango mingi nitawaambia kwamba michakato
Kashiriki kuuza hii mechi.
Yote.
yote mimi niliwaambia ipo hivi. Huyu Simba tumempiga goli mbili kule, tunakuja tena Zanzibar tunamfunga tena goli.